Nataka uwe kijana wangu. Andeni utaratibu.
Sasa hichi ndio kituo ambacho yuko kijana wako.
Okay.
Kwa ngoja nimpigie yule askari ambaye ameshika faili lake ili tuone kipi cha kufanya.
Mimi nadhani hakuna shida, hela zipo bwana. Sasa unakuja na hela. Yaani ni wewe uanze kuhesabu tu. Hapa hakuna noma, hela ni nyingi.
Sawa. Kamanda, tumeshafika hapa, tuko nje. Na baba yake nimeshakuja naye na pesa pia amekuja nazo. Nimeona tu gari yako hapa nje hapa. Okay. Sawa. Basi ongea naye mwenyewe. Ongea naye.
Ndio polisi. Naye shikamo. Eti shikamo sasa hizi bwana. Kuchanganyikiwa afande bwana. Ni sawa. Aha, haina shida. Nafuata maelekezo yako. Ni kweli unajua mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wana hatia. Sawa, hamna shida kaka. Asante sana.
Kaka. Okay. Sawa sawa. Nani karatasi za udhamini zote tushachukua zipo. Sawa. Amesema nimpelekee hapo.
Basi ndio hivyo bwana, akasema wewe uende ukalimalize bwana. Na pesa yote ipo. Na ukifanikiwa kumtoa nakupa zawadi ya 400,000.
Haina shida, ngoja kijana atoke kwanza.
Sawa.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga.
Halo. Afande amesema kuna sehemu ya kusaini. Aha, na mimi nije. Sasa hapa gari maeneo haya inakuwaje? Hakuna shida eh? Haya baba, haya mwanangu.
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja.
Ha? Bana. Gari ilikuwa hapa shatapeliwa hii. Aya. We. Awe. Gari ilikuwa hapa. Empty. Michezo hii. Hii tayari. Nishaingia choo cha kilema, mkono ndala, mguu ndala. 6 milioni. We. Wewe, uzuri hii haiumi sana. Pa kuanzia papo. Pa kuanzia papo. Mwanangu. Nimetapeliwa huku. Mimi ni wakutapeliwa tu kwenye mji. Huyu kijana kavaa smart kanitapeli. Simuoni, yani kwa jinsi alivyochezesha chezesha ni utapeli. Nawapitia hapo, tukutane hapo kwa shuu sasa hivi. Yani sasa hivi hapo. Ili jambo lisilale kabla ile hajaitumia 6 milioni.
Nyie tukutane hapo hapo hapo, mimi nawapitia hapo kona, tunaenda wote. Sasa hivi gari sioni na pesa imeondoka. Usiniambie hujui chochote. Hujui chochote wakati wewe ndio ulisema kwamba baba yako unajuana naye na yeye ndio anajua masuala mazima ya kesi. Anaweza kunitapeli mimi milioni 6. Mpaka sasa hivi milioni 6 imekwenda. Nataka kujua Baba Yaga nampata wapi. Hamwezi kunidhulumu. Milioni 6 ni pesa nyingi sana.
Jamani, sasa mimi hapo nahusika vipi? Uone kama unanionea mzee wangu? Kwa sababu kukutana na yule mtu mimi ndo nimewakutanisha. Lakini bado ukaenda kumpatia hizo milioni 6 bila mimi kuona. Naingiaje katika kesi yako?
Aha, wewe ndio ulikuwa sababu. Umetoa hela. Mpaka sasa hivi kwenye simu hapatikani. Chambirengo huyo sijui polisi Maumba, sijui askari Maumba. Hakuna cha askari huyo tumeulizia, hakuna kitu chochote kinachoendelea na simu hazipatikani na sijui nampata wapi. Binti, usiingie kwenye shida. Nahitaji ushirikiano wako. Nimpate Baba Yaga leo leo. Tena sasa hivi. I say, hey, hui, hi, hai.
We Shuu, kama unafahamu sehemu anapoishi, hebu tumpeleke mzee.
Hiyo sehemu nitakayopeleka sina hata uhakika nayo kama tutamkuta.
Twende hapo.
Kwa binti, ibieni watu wengine, mimi siibiwi kijinga jinga. Nitakushusha vitu vizito chini vining'inie na ukose sehemu ya kujitibia. Oya, mzee. Jamani. Ah, hey. Do you remember me? Do you remember me?
Sikusikii vizuri, unajua.
Unanikumbuka?
Hapana, sura kama inakuja inapotea hivi, sikukumbuki bwana.
Isipotee bana, isipotee mzee mwenzangu, unikumbuke vizuri. For the first time and today me hello hello, simu yangu for working. Wewe uliniibia simu bwana, acha kujifoma nisahau. Uliniibia simu yangu. Wewe mimi jamani. Wakati tumemfuata huyo Baba Yaga, kabla hatujadili na Baba Yaga, nadhani siku ya kwanza nilivyofika mlinikuta na kisanga cha kuibiwa simu. Aliyoniibia simu ni huyu babu. Simu yangu kaiba huyu babu. Kwa hiyo hapa ni jiwe moja, ndege hawa wawili. Yaani nyumba hii namkamata alioniibia simu, nyumba hii namkamata aliyoniibia milioni 6. E Mungu, unipe nini mie? Labda unipe donda nishindwe kuliuguza. Oya, nipe simu mzee.
Sasa sikiliza basi ndugu yangu, sawa? Mambo asiwe mengi, umeelewa vizuri eh? Na mimi sikujua kama ningeweza kukutana na wewe, lakini simu yako mimi nilishauza. Eh?
Ah! Unasemaje wewe?
Mimi nilishauza, lakini mimi niko tayari kulipa. Mambo asiwe mengi, sawa?
Lipa. Lipa simu.
Sawa, haina shida. Sasa kama itawezekana mambo asiwe mengi, wewe tu tweni tu laini zangu, chukua tu hiyo simu.
Safi.
Mambo asiwe mengi, laini.
La simu tumemaliza. Bado la pesa yangu.
Sasa usimwachilie huyo. Maana huyo mtu alokutapeli milioni 6 ndiyo huyo huyo aliyekuwa amekuibia simu.
Ah. Wewe naye bwana.
Huyu vipi huyu bwana?
Iaje yani anawezaje kuniibia wa milioni 6 sio huyu. Wa milioni 6 ule Baba Yaga.
Ndiyo yeye huyo, subirieni.
Ah, Baba Yaga. Ah, ni yeye. Mzee. Milioni 6. Alafu unataka kunikimbia? Hebu kaa hapa kwanza nikutafutie timing. Utaeleza milioni 6.
Kicheche ametoka jela. Haya.
Afande, afande, kwani afande Makoti, kwani afande, afande, afande Makoti, afande Makoti, afande Makoti, kwani kafanyaje? Afande Makoti, afande Makoti, kwani kafanyaje? Kwani kafanyaje?
Langu jina naitwa Baba Yaga. Kama unavyoweza kuona, hayo ni maandalizi ya season 2 ya Afande Makoti. Tumeweza kupokea maoni mengi sana kuhusiana na Kicheche, lakini kama ulikuwa haujafuatilia Afande Makoti kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 22 ya season 1 ya Afande Makoti. Afande Makoti alikamatwa na polisi kwa kesi ya kugushi nyaraka za serikali. Alikuwa amevaa nguo za askari na kuingia mtaani na kuanza kutapeli watu. Kwa hiyo hicho ndicho kilichoweza kumpeleka Kicheche jela, ambaye tunamuita Afande Makoti. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, najua wengi mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na Kicheche, Kicheche yuko wapi, mbona haonekani? Kwa hiyo Kicheche alikuwa jela na baba yake na Kicheche ambaye ni Mkojani alikuja kwa ajili ya kumfuatilia kijana wake, lakini pia uliweza kuona namna gani alivyoweza kutapeliwa na Baba Yaga.
Kwani Baba Yaga kafanyaje? Kawatapeli watu, kacha watu wanalia. Ii, watu wanalia.
Sasa basi, kwenye season 2 ya Afande Makoti mambo yamenoga, mambo ni moto. Kicheche ametoka jela.
Kwani afande Makoti, kwani afande Makoti, kwani afande Makoti, kwani afande Makoti, ti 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 ti. Afande Makoti,
Season 2 ya Afande Makoti ni ya moto tangia dunia kuumbwa. Sijawahi kuona series kubwa kama hii. Wale ambao mlimmiss Kicheche, mlimmiss Afande Makoti, comment zilikuwa ni nyingi. Sasa tulichokuwa tunakifanya, kwa sababu si unajua tena kesi yake ilikuwa ni ngumu, na alikuwa anashtakiwa na jamhuri, kwa hiyo yuko jela sasa, ameshatoka kwa msamaha wa rais.
Afande Makoti, Makoti Makoti, kwani afande Makoti, Makoti Makoti.
Sasa basi mambo yasiwe mengi, na ukumbusha tu ya kwamba unachotakiwa kufanya ni kubaki hapa hapa Mpayu Film, ndipo inapopatikana Afande Makoti Original, chini ya producer bora kabisa Tanzania, anaitwa Haidhak Mpayu.
Kimenuka, kimechafuka, mtaani anatafutwa. Kimenuka, kimechafuka, kwani mtaani anatafutwa. Ah, kumbe siyo afande, afande Makoti, kwani siyo afande, afande Makoti. Kwani Baba Yaga kafanyaje? Kwani Baba Yaga kafanyaje? Kwani kawatapeli watu, kacha watu wanalia. Kwani Baba Yaga kafanyaje? Kwani Baba Yaga kafanyaje? Kawatapeli watu, kacha watu wanalia. Ii, watu wanalia. Kwani afande Makoti, kwani afande Makoti, kwani afande Makoti, kwani afande Makoti, ti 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 ti. Afande Makoti, afande afande, kwani afande Makoti, kwani afande afande, afande Makoti, afande Makoti, afande Makoti, kwani kafanyaje? Afande Makoti, afande Makoti, kwani kafanyaje?
Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini na kushare video zetu mbalimbali ili Afande Makoti iweze kwenda mbali zaidi, watu waje.
Afande Makoti, Makoti Makoti, kwani afande Makoti, Makoti Makoti.